Je, hazikuwajia habari za wale waliokuwa kabla yao, watu wa Nuh na Ad na Thamud na watu wa Ibrahim na watu wa Madyan na watu wa miji iliyopinduliwa chini juu? Mitume wao waliwajia kwa hoja zilizo wazi, na Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu, bali wao walikuwa wakijidhulumu wenyewe. Piramidi zisizo mfano huko Misri zaidi ya miaka 2600 kabla Nabii Isa. Zama za mawe Uingereza miaka 2000 kabla Nabii Isa. Angkor Wat huko Cambodia miaka 1150 kabla Nabii Isa. Machu Picchu huko Peru miaka 1470 kabla Nabii Isa. Unachoona hapa ni magofu na mabaki ya ustaarabu wa karne nyingi zilizopita. Tangu azali ya historia ya ulimwengu kumezuka ustaarabu wa mataifa mengi yenye jaha. Walitawala kwa muda na baadaye walimumunyuka wakati wao ulipowadia. Daraja zao za utengenezaji na ujenzi zilizofikiwa na baadhi yao zinatosha kustaajabisha mpaka hii leo. Bado hata hivyo, ustaarabu huu pengine unakaribia, na hata ikiwa unazidi daraja za elimu ya hesabu, unajimu, utabibu na uhandisi wa ujenzi hayapo tena. Elimu waliokuwa nayo, utajiri usioaminika walioumiliki, makasri makubwa ya fakhri na mahekalu sasa yako tupu, yakiwa ni magofu. Juu ya nguvu zote walizokuwa nazo na utajiri, wametoweka juu ya uso wa ardhi. Sasa tunajua ya kwamba baadhi yao waliangamizwa kwa matokeo ya maangamivu ya utisho. Katika filamu hii tutapekua vile yalivyowakumba. Pia tutaona vipi matukio haya ya maangamizi yalikuwa hakika ni upatilizo wa Mwenyezi Mungu. Mengi yameelezwa katika Quran Karim. Tutaona ya kwamba watu waliozungumziwa walighariki kwa sababu ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na israfu waliokuwa nayo. Uvumbuzi wa mabaki unatupa ithibati kwa haya.